Kwa sisi wasichana, maji shuleni hakuna, na sisi tunakuwaga na emergency mbalimbali za kimwili, na tunapotupa vitu vyetu vya ndani sehemu sio sahihi na zitaki vyoo vyetu tena sio salama kwa afya yetu.
Unakuta ni mwaka mzima mtu anakimbiza ni ugali plus beans. Ushaona? Kwa hiyo unakuta mwanafunzi hata ukiingia darasani inakuwa ni changamoto ambayo imekuwa imetuconfuse sana. Ushaona? Na kinachoshangaza zaidi, zimekuja ofisi zaidi ya 4 pale. Kila tukikaa nazo wanakuwa wanatupa kalenda za muda mfupi kwamba wiki moja, siku tatu hizi changamoto zitakuwa zimeisha. Ila hizo siku baada ya kuisha hakuna kitu kinachobadilika.
Kama mlivyosema wenyewe kwamba mnapata mlo mmoja kwa siku, au mara pengine mkinywa uji asubuhi mnakuja kula saa 12 jioni. Lakini mmesema shule haina maji, si ndio? Ndio. Nimemwita afisa elimu wa sekondari pamoja na timu yake ya wadhibiti ubora ili wao waende pale shuleni na nyinyi wakajionee wenyewe hali halisi, kwa sababu mimi ofisi yangu ilishaenda pale. Alafu wao watakuja kama shule ni ya kufunga ama ni ya kuendelea.